Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara nyingine tena nimemtembelea mgonjwa wetu, na huyu ambaye amesimama na mimi ni mume wake. Nimewatembelea kwa minajili ya kuja kufikisha amana ambayo nimetumiwa na kikundi kutoka nje ya nchi hii, kikundi ambacho kinajiita Majmuatul Mu'tasimin. Kimenituma kikundi kama hiki ni waletee au nimletee mgonjwa wetu shilingi 20,000, na alhamdulillah pesa kama hiyo nimemkabidhi mumewe huyu ambaye amesimama na mimi. Kitu ambacho nitakiomba ni kuwa tuendelee kumchangia mgonjwa wetu, kwa sababu mpaka sasa bado ile target haijafikia, kwa sababu kama alivyotangulia mume wake kuelezea ile estimation alituambia kuwa yahitajika pesa milioni 2.5. Na pia napenda niwaambie au niwakumbushe tena wale wagonjwa ambao tumewachangia ambao alhamdulillah wamefaulu na wakapata zaidi ya kile kiwango ambacho walikuwa wakitarajia. Twapenda tuwaambie kwamba tutafurahi ikiwa mutaasiliana na sisi na muweze pesa hiyo ambayo imezidi tuweze kuwasaidia hawa ambao bado hawajafanikiwa. Na la kusikitisha zaidi ni kuwa mgonjwa wetu huyu ambaye twamchangia hivi sasa yuaumwa na mpaka sasa haijawezekana ni kuondoka na yeye kwenda naye safari kwa sababu pesa haijakamilika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nimepokea amana shilingi 20,000 kutoka kwa Abu Shuraim. Insha alhamdulillah, shukran shukran kwa hicho kikundi ambacho kimechangia, na insha Allah taala tunaomba tena mchango wenu zaidi insha Allah, ili tuweze kufanikisha safari kama hii. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote na Mwenyezi Mungu atawapatia pepo Jannatun Naim ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ni kama tulivyotangulia kusema katika video iliyotangulia na katika video zote zile ambazo huwa tunawachangia wagonjwa, ya kuwa huwa tunaweka namba za wagonjwa wenyewe, hatuweki namba zetu za AQ with Youth. Ikiwa mutanitumia mimi ni kama nilivyofanya hivi sasa, nitaileta, ingawa huwa ni tuna changamoto fulani kwa sababu hubidi tutumie ma transport na nini, lakini ikiwa moja kwa moja mtatuma kwa wagonjwa wenyewe, basi inakuwa ni sahali na ile transport pia huwa inakuwa yani imepomoka. Kwa hivyo tuendeleeni kuchangia kupitia namba zao ambazo mtaziona kwenye screen zenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Mimi Tima nimeugua kwa muda mrefu, naomba wahisani unisaidie kwa uwezo wenu, Allah atajaza.